Ni mtoto ambayo nililelewa kule Upendo kwa watoto wa walezi ambao hawana wazazi. Mama Benedikta alinichukua kama mwanaye. Sasa baadaye, baada ya miaka kama 35, nikawa nalalamika, maana mama alinifukuza, nikaenda kukaa kwa majirani. Nilivyoenda kukaa kwa majirani, nimeshapata akili, nimepata na mtoto, nikaombaomba nyumba za kukaa, nikakaa, nikarudi tena kwa mama anisaidie, mama kutaka kunipokea. Nilivyosikia huu mgogoro wa Mama Samia Mama Samia anakuja Moshi kutoa huduma za watu ambao wamedhulumiwa ardhi, ndio nikaenda Jumatano ile, nikafika pale nikatoa malalamiko yangu. Michael, nikamkuta Michael nikamwelezea, akaniambia basi tutafika kwenye tukio. Kwa kweli namshukuru Mungu wamefika na wamenitatulia, nikagaiwa hii sehemu. Na ninachoomba kwa vile na mtoto na mjukuu ambao ni mlemavu na mtoto wangu wa kwanza amechanganyikiwa, nilikuwa naomba kwa kupitia Michael, naomba msaada wa kujengewa nyumba, nisihangaike tena kwenda kuomba na kupangisha. Kwenye hichi kipande nilichogaiwa niweze kujenga kukaa mimi na wajukuu zangu.
Mgogoro na huyu aliyemshtaki ambaye ni Beata, huyu alikuwa ni mtoto wa ambaye amelelewa na shangazi. Kwa hiyo katika kulelewa ndipo akawa ameanza mgogoro na shangazi. Huyu Beata sasa akawa ameanza kushindana na shangazi kutokana na tabia yake ya kumtukana na ile kumdharau na kumwona ni mtu ambaye hafai, yaani hana uwezo wa kumlelea kwa sababu hajamzaa. Ndiko mgogoro walikoanzia. Huyu Beata ndipo akaamua kufukuzwa sasa, nani shangazi akawa amemfukuza. Kwa hiyo huyu Beata sasa hakupata ile haki yake mpaka marehemu alipofariki 2020 ndipo huyu sikumuona amekuja kudai haki wala sijasikia mahali popote alipolalamika. Mimi sasa kwa juzi hapa kupitia hii kampeni ya Mama Samia ndipo huyu Beata sasa akawa ameleta malalamiko juzi Jumatatu. Jana Jumatatu hatukuweza kuwasiliana kutokana na mimi sikuwepo nyumbani. Ndipo jana Jumanne hawa viongozi ambao ni wanasheria wakaja na huyu Beata pamoja na baadhi ya watu. Ndipo sasa tukafanya mazungumzo, wakawa wananiomba niwape historia kidogo kwa ufupi, ndipo mimi nikawapatia. Ndipo sasa wakanieleza sababu ya kuja hapa na shida nini. Ndipo mimi nikamuuliza maswali huyu mlalamikaji sasa ambaye ndo Beata, katika huyu mwanasheria kuendelea kutuelimisha na nini. Ndipo mimi nikamuuliza swali sasa, sisi tunapozungumza na we mwanasheria na hatumuelezi huyu mlengwa, hivi huyu mlengwa yeye anataka nini? Ndipo mlengwa sasa ambaye ndo huyu Beata akaeleza, mimi nilikuwa naomba mnisaidie tu sehemu ya kujenga niweze kuendesha maisha yangu mimi na hawa wajukuu. Ndipo mimi kama mrithi wa mali ya marehemu, ndipo nikatoa mwafaka kwamba tutamkabidhi hichi kipande hapa.
Kwa jina naitwa Marco Lucas Petro, ni afisa sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Tuko katika mkoa wa Kilimanjaro kutekeleza kampeni ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Legal Aid Campaign. Tembelewa na Mama Beata ambaye aliwasilisha mgogoro wake uliodumu zaidi ya miaka 30 akilalamika kunyimwa eneo la kujenga makazi yake ya kudumu. Tulitembelea eneo lililokuwa linalalamikiwa, tukaja tukakutana na upande wa pili Bwana Gerald akatueleza sababu ya kunyimwa kwake. Baada ya yeye kuwa amekaa huko nje ya nyumbani, nje ya makazi yake ya mamake mlezi, alitaka kurudi nyumbani tena. Aliporudi nyumbani akaomba apatiwe eneo la kujenga, hawezi kuendelea kuishi tena na mamake mlezi pale, ajitenge, ajitegemee. Akakataliwa, akaambiwa wewe huwezi ukapewa ile eneo. Wakaanza mchakato wa kufuata hatua za kisheria na za kiutawala zaidi ili aweze kupata sehemu ya kujenga. Hapo naiongelea miaka 30 nyuma iliyopita. Ameenda kwa hatua mbalimbali za kiutawala, za kidini kulingana na imani aliyokuwa nayo mama marehemu ambaye alikwisha tangulia, ambaye ni mamake mlezi, ila mgogoro huu ukakosa suluhu. Jana tulipofika hapa alitueleza Bwana Gerald ambaye ndo msimamizi wa eneo hili au shamba hili la mama marehemu Mama Benedict. Baada ya kutueleza historia fupi kwamba yule mama alikataa asipatiwe sehemu ya kujenga, kupitia kampeni ya Mheshimiwa Rais tukatumia takribani zaidi ya dakika 30 tukitumia kauli mbiu ya kampeni hii ambayo ni msaada wa kisheria kwa haki, amani, usawa na maendeleo. Tukatafsiri hiyo kauli mbiu kwa mapana zaidi na tukamwelezea lengo la Mheshimiwa Rais ni lipi katika kampeni hii ya msaada wa kisheria, ambapo ninamshukuru Mungu na nishukuru timu tulioambatana nayo wataalamu. Bwana Gerald alituelewa na akaheshimu tako la kampeni hii, akamheshimu Mheshimiwa Rais, akalizia akasema, kwa moyo wangu mkunjufu na mkabidhi sehemu ya kujenga.